Lakini kwa sasa ni kuwasalimu na kuambieni tuko ngangari. Nyinyi mko ngangari? Mko ngangari? Wangapi wanasema ni one term Ruto, one term, one term, one term? Basi ngoja principals wasalimie briefly. Safari ni ndefu hapa, tumekubaliana hatutaongea sana so that we can gain on time. Wacha kwanza nitambue tu waheshimiwa mboko hapa. Kuna mheshimiwa anaitwa simama tu nikuonyeshe before the principal speak. Mheshimiwa Kivasu ndiye mjumbe wenu hapa. Asanteni. No kiko kanatiwo ameonyesha msimamo wa kulinda jamii. Mbunge wa Roysambu anaitwa Mheshimiwa Mwafrika. Roysambu ni yuko Nairobi. Mnamuona huyo? Asante, kutoka Nairobi. Tuko pia na Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti, no mwanake Muthangau. Asante sana. Tuna Mheshimiwa Susan Kiamba, aliambia Ruto, na hii habari sitaki mimi, sitaki hii habari. Amesoma Susan Kiamba, mjumbe wa wote. Alafu tuko na pia Mheshimiwa Deputy Governor, Deputy Governor wa Mutula ndio hiyo, Mwetu Mumbua. Asante. Thank you so much, Deputy Governor. Tuko pia na Speaker wa Bunge mwanake Muthanga mwaneto wa Mbilo. Tuko pia na Mheshimiwa Munyaka, mjumbe wa Machakos anayekuja Mubango Mubangoni. Tuko pia na Mheshimiwa Nzengu, mjumbe wa Mwingi North. Tuko hapo na aliyekuwa, were you ever an MP? No. Anapeleka Mwengi nyumbani huyo na wale wengine. Aha. Tuko hapo na thank you. Ole Kenta, Secretary General wa Jubilee. Ndiye huyo. Governor anaingia Narok. Huyo ni hata aliibiwa mchana tukiona. Hiyo ya Ole Kenta hata afadhali zingine aliibiwa tukiona. Alafu tuko na Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani, Majority Leader katika bunge. Tuko pia na Kitute anatoka Kitui East. Hata tuko na Mheshimiwa Ngovi anaitwa Salva Kiir anatoka hapa. Si wenu Ngovi huyo? Asante sana Salva Kiir, thank you. Mheshimiwa Rose, Mheshimiwa Rose Museo, Mama County, yuko kule Mama. Alafu tuko na Senator Dan Maanzo, kijana hachoki huyo, senator wenu. Tuko na Mheshimiwa Kemil, sorry, Mheshimiwa Nzambia, mjumbe wa Kilome, ndiye huyo. Tuko na Muso, Muso ndiye huyo. Yeye ndiye chairman wa Wiper area hii yote hii. Alafu tuko na Mheshimiwa Patrick Makau, mjumbe wa Mavoko, ndiye huyo. Na tuko na Senator Gloria Orwoba, senator kutoka Kisii. Alafu tuna kijana Richard Onyonka, Senator Ogopi, anafichua mambo yote, senator wa Kisii. Then I think now MCS, oh, huyo ni hapa huyo. Mundume masabu hii mamwikie kolobi na dhiumumia yela. Ndona mboba mosea. Lakini kamtoa jela. We mwanake mwitu onandienda umuwetanga. Ya ndukalikile maundu asu CEO wa railway. Tumwanake witu hata bwena mukania mapema. Mapema. Ndakatumewe na ene Ruto. Kana tiwo hatutaki ufujo hapa tuka kuna nduto. Mwizo nduto. Tumite boye mwe. Kwa hivyo asante Mheshimiwa Masabu. Ma MCAs ni wengi wataongea kwanza wote. I want to suggest they can even move to Mbooni ahead of us. Ngoja sasa musikie Mheshimiwa JB Muturi, aliyekuwa speaker akawa waziri. Huyu jamaa na experience ya ajabu, anaweza kuendesha nchi yoyote. JB, karibu. Thank you.
Asante sana Mbomboni oye! Harambee!
One term.
Oh, hapa Mbomboni mumeamua ni one term. Kwa hivyo mtu anaitwa William Ruto anangojea nyinyi Gen Z.
Nyinyi Gen Z ndio William Ruto anangojea mchukue kura, ndio tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao tupeleke yeye Sugoi. Ni sawa sawa? Hebu nione ni wangapi wanakubaliana hivyo. Mimi nataka kuongezea kwamba haitakuwa imetosha kumpeleka pale Sugoi. Mimi nataka kuuliza ndugu zangu hawa tuko nao, William Ruto, kwa sababu ya ile mali ya wananchi wa Kenya umeiba kupora, lazima ukifika Sugoi sina kuja rokota wewe hapo, tupeleke wewe mahakamani, mali ya Wakenya hawa tuwarudishie. Harambee! Mwisho, mimi nataka kusema hivi, vile mmesikia kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amesema hii nchi iko na mali ya kutosha ya kuelimisha watoto wetu. Yeye wakiwa na Mheshimiwa Kibaki, Rais Kibaki, ndio waliweka sahihi sheria inaitwa Basic Education Act Januari 2013. Na hiyo sheria inasema basic education iwe free and compulsory. Na vile amesema saizi tukichukua hatamu za uongozi, lazima ile mali yote hawa.
Kijana huyu hatari, mjumbe wa Nyali ambaye anakuja kuingia gavana wa Mombasa. Mnataka mumuone? Kijana jicho pevu. Sema jambo tu very briefly.
Haya, watu wa hapa Ukambani hoye, hamujambo? Asalamu alaikum. Muko chonjo? Mumekata kura? Wakora waende wasiende? Wakora waende wasiende? Basi mimi natoka Mombasa na nimekuja na ujumbe wa watu wa Mombasa. Wanasema safari hii ni lazima sisi sote tushikane, tujengane, tukomboe Kenya. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kwa ishara ya mikono.
Thank you.
Alafu nataka kuwaambia hivi, kwa sisi kufaulu katika hii vita, kwanza wakija na pesa, mnakula pesa, hizo ni pesa zenyu, si namna hiyo? Lakini kura mnapigia serikali ya ukombozi, si namna hiyo?
Asante.
Ya pili na ya mwisho, tafadhali, tafadhali nawaomba mukate kura. Hamwezi peleka Kalonzo Musyoka mahala popote bila kura. Mutakata kura, mutakata kura. Na wasaliti wote wa hapa Ukambani muwapige viboko, si namna hiyo? Mutawapiga viboko, mutawapiga viboko. Asanteni sana.
Asante sana Jicho Pevu. Gavana Wavinya, inua. Karibisha ndugu yangu mtoto.
Kama muko one term. Tukisema harambee ya kwanza tunataka tusikie one. Tukisema harambee ya pili tusikie tuko. Hebu mujitayarishe Mbumbuni. Harambee! Harambee! Muko kadi? Sisi Western tuko kadi. Je, nyinyi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione wale mnasema tuko kadi. Kufanya Ruto awe one term lazima tu sote tuwe kadi. Sawa sawa? Kama una mtoto ana miaka 18 mtoe achukue kitambulisho, achukue kadi. Hapa Mbumbuni nimeelezwa ya kwamba ni pahala pa historia. Ninyi ndio mumetoa yule Jenerali Kianga, si alisimamia majeshi yote ya Kenya? Ukambani tena mkatoa yule jenerali wa kwanza Ndolo, akasimamia majeshi yote ya Kenya. Kweli si kweli? Ukambani tena mkatoa yule Jenerali Mulinge Shujaa, akasimamia majeshi yote ya Kenya. Kweli si kweli? Kama mmetoa Chief of Defense Forces mara tatu, mnaweza shindwa kutoa Commander in Chief?
Mnaweza hamwezi? Mnaweza hamwezi? Hebu nione wale mnasema mnaweza. Kama mnaweza, leo tumekuja Ukambani kuwaomba mshike huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Na kumshika lazima mpe kura za kutosha, watoto wote wachukue kadi. Sawa sawa. La pili, mtupe huyu Kalonzo twende tuunde serikali. Yeye amekuwa vice president wa Kenya, anatosha kuwa rais. Huyu Riggy G amekuwa deputy president wa Kenya, anatosha kuwa rais. Huyu jamaa amekuwa speaker wa Kenya, amesimamia bunge, huyu Muturi anatosha kuwa rais. Huyu Matiang'i amesimamia ulinzi wa Kenya, elimu na teknolojia yote, anatosha hatoshi? Mimi nimesimamia majeshi na ulinzi wa Kenya, anatosha sitoshi? Tumekubaliana sote tutaungana, tutoe mtu mmoja apeleke Kasongo wapi? Mtatushika mkono? Aende asiende jamani? Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Ndugu yetu Fred Okango Matiang'i. Ndio huyo.
Mumbuni harambee! Harambee! Kwanza kabisa ninataka kumshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye ametukaribisha hapa na magavana na viongozi wa pande hii ya Jamhuri ya Kenya. Tumetembea Kisii wiki mbili zilizopita, tukasalimia watu wa kwetu huko, na mimi wakaniambia nitembee kilomita 600 nifike hapa Mumbuni, nikuje kuwasalimia, nikuje kuwauliza tuko pamoja ama nyinyi muko pande ingine, tuko pamoja. Ile safari tunatembea na Kalonzo Musyoka ndio hiyo yenu. Nionyeshe wale mnasema tutembee hiyo safari pamoja na Kalonzo Musyoka. Jambo la pili, nilisikia hayo maneno yote sababu mimi naelewa Kamba. Hiyo mambo yote Mheshimiwa Kalonzo alisema, sababu niko na marafiki wengi sitaki kuwataja hapa leo. Hiyo alisema vile tutajipanga kwa kitanda asubuhi, tujifungie huko, tuondoke. Hiyo yote nilisikia na mimi nakubaliana na yeye. Ikifika siku ya kura tufanye hivyo hivyo vile mheshimiwa alisema. Tatu, tafadhali tuchukue kadi tupige kura, kwa sababu tunaweza kutaka yale tunataka, lakini tusipochukua kadi hatuwezi kufaulu kutoa uongozi huu. Ya mwisho ya tatu, nieleze hivi, wananchi tafadhali tuelewane. Hatupigi siasa, hatutembei namna hii kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Tumekuja kuzungumza nanyi na kuwaeleza sera zetu na kuwaeleza kwamba sisi viongozi tunataka kuungana kwa sababu tunataka Kenya yetu iungane. Tushikane mkono pamoja, tusaidie nchi yetu. Mnataka tukae pamoja? Hebu nionyeshe wale mnatukubalia tukae sisi wote pamoja. Na shida ile tuko nayo Kenya hii wananchi, uwe kutoka Nyamira kule nimetoka Kisii, ama hapa kutoka Makueni, ama kutoka Kitui, sisi wote ni wamoja na sisi ni Wakenya. Tuungane, tutoe uongozi huu. Kwa nini tunataka kubadilisha nchi yetu? Kwa sababu hawa ndugu zetu ambao wako katika mamlaka, kazi imewashinda. Niwaulize nyinyi hapa Mumbuni, SHA inafanya kazi? Nani anasema eti SHA inafanya kazi? Hebu nione kama SHA inafanya kazi. SHA ifanye kazi, serikali ione kwamba tuko na shida. Tukisema kuna shida, sio eti ni porojo tunasema, tunasema mambo yale wananchi wenyewe wanasema. Mambo ya elimu, nyinyi mnajua nilikuwa waziri wa elimu. Tulipanga hii maneno vizuri sana. Mheshimiwa Kibaki alituletea free primary education. By the time Uhuru alikuja kuwa president, wale watoto wa Kibaki walikuwa wamefika secondary. Tukaendesha mipango ya elimu, we cleaned up the sector. Sasa watoto wetu hawaendi shule, grade 10 wengine wako nje. Kweli ama uongo? Shida ya capitation, pesa haingii kwa shule. Haya ndiyo maneno tunataka kurekebisha. That is why we want to change this government. Na mtuunge mkono tafadhali. Sisi si fitina tunataka kufanya kazi ya kuonyesha kwamba nchi yetu iko na uwezo wa kwenda mbele ikiongozwa vyema. Mimi nawaomba tafadhali muunge ndugu yangu Kalonzo Musyoka mkono, mtuunge sisi wote mkono. Tumeamua tunataka kutembea pamoja na tutembee hivyo. Hivi vyama vyetu vyote, mimi chama cha Jubilee, tuko hapa na viongozi wa Jubilee wote, wengine wametajwa. Chairman wa Jubilee Mheshimiwa Kemosi yako hapa, Secretary General ni yule ambaye alitajwa. Nimeingia hapa na senators kutoka Kisii, Senator Gloria Orwoba, Senator Onyonka wako hapa. Nimekuja hapa na viongozi wa akina mama kutoka Jubilee, akina Anne Nyokabi, wote ndio hao mnaona wako hapa, kwa sababu tunataka kuungana mkono na wao viongozi wengine wote, tuendeshe nchi yetu, tuende mbele.
Maombi yangu ya mwisho, wananchi, tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila na porojo ya hii serikali kutumatuma watu hapa usiku. Sisi wote ni wamoja na tutataka kukaa pamoja, kwa sababu hawa wanajua kwamba tukigawanyika, that is the only opportunity they have to return to power, na hatuwezi kamwe kukubali sisi kugawanyika. Wananchi, mtatuombea tutembee pamoja na mtatushika mkono tutembee pamoja. Tuko tayari kwenda mbele na tuko tayari kuongoza nchi yetu. We are ready to lead. Tuko tayari. Sasa tunataka tushirikiane, tupeleke nchi yetu mbele, na tuko na mpango, tuko na sera. Viongozi wa nchi wasiseme eti hatuko na sera. Tuko na mpango. We are not wasting time loitering around. We know what needs to be done. We are ready to fix this country. We are ready to clean our country ili tuende sisi wote mbele. Mungu na awabariki. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuja hapa kwa tauni nyumbani ya General Kianga ambaye ni askari mimi ninamuenzi kabisa kabisa, sababu tulitoa ushauri wake sana sana wakati nilikuwa minister wa interior, tulikuwa tunakaa nao. Huyo ni mzee ambaye anaheshimika sana. Mungu na ambariki, amuongeze afya na miaka yake, aendelee kutushauri sisi wote. Mungu na awabariki wananchi, tuendelee kutembea barabara pamoja. God bless you. Thank you so much.
Thank you. Sasa tumkaribishe ndugu yetu, kuso wetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Bubuni oi! Baitu mwiyaseo, mwiyaseo ingi, mwiaine museo, na mavinda onthe, muliega. Hi cousin, hi kuzo, hi cousin. Kuzo amefika. Mimi nimemisi nyinyi sana makuzo. Nyinyi mlikuwa mnanimisi. Na mbona hamkuji Wamunyoro kunitafuta? Mutakuja Wamunyoro? Mutafika, itachukua siku ngapi kufika huko? Mimi nimefika hapa na tumekuja na kuzo wetu Kalonzo Musyoka, kiongozi ambaye anajulikana na kuheshimika katika area hii. Kuna kiongozi mwingine katika Makueni hapa? Nani mwenye kusema? Mwenye kusema ni nani? Akisema ni one term, ni one term. Amesemaje Kalonzo? Ndio amesema, na iko mambo ingine. Sasa Kasongo, unajua pale mlimani nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego, si ndio? Mimi nakimbiza Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Kasongo hii Kasongo, muko na nafasi na yeye? Ni muongo si muongo? Sasa mimi nauliza, si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Si ndio nimefika kusikiza nini vile inase. Sasa hapa Bubuni, hapa Makueni, munasemaje? Makueni munasemaje? Bubuni munasemaje? Ati munasema hapa ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Ruto, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende asiende? Mimi nimefika hapa, mambo yangu ni mawili peke yake. Muko tayari kumsukuma Kalonzo aende huko mbali? Aende, muko tayari? Sasa silaha yenu ya kumsaidia ni gani? Eh? Silaha ya kusaidia kiongozi afike ni gani? Muko kadi? Gen Z mpo? Nikisema Gen Z mnasema tuko kadi. Gen Z? Gen Z? Hata mimi Riggy G niko kadi. Na je wewe?
Na je wewe? Na je wewe? Sasa makuzo, mimi nimefurahi sana. Unajua huyu Kasongo alienda kunitukana kwa Wajaluo, akanitukana kwa Waluhya. Sasa Kasongo, wewe kama ni mwanaume kamili, kuja unitukane hapa kwa makuzo wangu. Si kila mtu wako na kwao, si mtanikinga? Hii Kasongo ananihangaisha na matusi, si akuja anitusi hapa kwa makuzo. Mtamkubalia? Mtamkubalia? Sasa mimi nataka tukubaliane, si ndio? Huyu kiongozi Kalonzo, si munampenda? Msimuchanganye. Tafutieni yeye askari ya kumlinda, askari ya kutosha, askari wanamuheshimu na kumwamini, askari waaminifu kwa chama yake ya Wiper Patriotic Front, si ndio? Msimuchanganye na wasaliti. Sasa kuna wasaliti wanashida kwa Kasongo, wanasema ati Kalonzo ni bure, ati hawezi. Sasa hao wasaliti mkiwapatia nafasi, si mtakuwa mmemwangusha? Mimi nataka mfanye operation pale mlimani, wanalia kama panya. Nimeweka operation inaitwa Fagia. Ati inaitwa nini? Nikisema harambee unasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilubaro, ile mtu anaitwa Soprano na Kasongo, na Kasongo. Kasongo afagiliwe asifagiliwe? Kasongo afagiliwe asifagiliwe? Tumekubaliana watu wetu. Mimi sina maneno ingine, sisi tumepanga. Maneno imeiva. Labda nyinyi kitoweo letu, kitoweo muweke mchanga. Msiweke Wakamba tafadhali. Hii chakula imeiva. Kasongo mambo yake tumemaliza. Ile imebaki tu ni chumvi ya hii chakula. Kura ya Wakamba, kura ya Wakamba, kura ya Wakamba, kura ya Wakamba. Muko tayari? Vijana mko? Mimi naomba kwa heshima, ndio hii safari ya kufukuza Kasongo ikamilike bila matatizo. Kura ambaye inaaminika Jamhuri ya Kenya, ile inaitwa sure bet you can take to the bank, ni kura ya Mkamba. Lakini hiyo kura itakuwa ya maana kama imechukuliwa, si ndio? Mkishachukua kura siku ya uchaguzi, filimbi saa 8, si ndio? Ama mtaamka saa ngapi? Hata saa 12. Wewe hapana leta mchezo bana. Hii Mkamba anasema nini? Kasongo hapana mtu ya kufukuzwa saa 12. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7 usiku kwa sababu ni mtu ya giza. Mtaamka mapema. Na siku hiyo, kwa sababu nitarudi hapa. Siku hiyo hata kama uko hospitali, unaenda unachukuliwa, unaenda unapiga kura, unarudishwa kwa kitanda, unaendelea kumeza dawa. Si ndio? Si ndio? Kama uko police station, ulikunywa 1 2 3 ukapiga kelele ukakamatwa. Unaenda pale kwa OCS, unatafutia kitu kidogo ya kukula, mtu anawachiliwa, anaenda anapiga kura, anarudisha, anawekwa pingu tena, anarudishwa pale kulala. Iko namna hiyo. Bora Kasongo aende nyumba, kwa sababu mtu ametusumbua. Sasa anasema ati mimi namtukana. Mimi nasema yeye ni mwizi. Sasa nyinyi Wakamba, mtu ambaye anaiba kwa Kikamba anaitwa nani? Anaitwa? Sasa vile Kasongo amekasirishwa na jina mwizi, situbadilishe tumuite King'ei. Ni King'ei si King'ei? Aende asiende? Kwa hivyo mimi nashukuru. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani Wakamba? Mtakuja? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni.
Thank you. Andu maitũ ma Mbumbuni harambee. Mwambone maitũ Ambassador Kisilu kutio kwake. Ambassador Kisilu koti ngalikwea. Muwasalimie wote, he is aging gracefully. Hata kuna mjukuu wake ama daughter yake Christine, sijui kama uko huku. Kwa hiyo tunasema asante. Yukao uno yu.
Kauno itusinda na mwikazioke netina tose ikura mwone ondo tukwenukia mundume. Asanteni sana, Mungu awabariki.